Wapungieni mikono, wapungieni mikono wale wapendwa wanaotufuatilia Tanzania na nje ya Tanzania. Mungu.
Kama hutakubali kuisikia habari za Yesu Kristo, kama hutakubali kuokoka, kama hutakubali kutubu na kuacha kuishi maisha ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka niongee mambo machache kuhusiana na ushindi juu ya dhambi. Ushindi juu ya dhambi. Na ninapoongea kwa habari ya ushindi juu ya dhambi, nitaongea kwa nini Mungu anaichukia dhambi. Jambo la kwanza, kabla sijaongea ushindi juu ya dhambi, nitakueleza kwa nini Mungu anaichukia dhambi. Ni nini ambacho dhambi ilifanya hata dhambi na Mungu wakawa maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, kwa nini Mungu anaichukia dhambi? Sijasema kwa nini wanadamu, kwa sababu kuna wanadamu wanakuambia ni furaha kulewa na marafiki. Kuna wengine wanakuambia mume wa mtu sio sumu. Wanafurahia dhambi, wanasherehekea zinaa. Wanakuambia lete kama tulivyo. Wanadamu kwa namna moja au nyingine wanaweza wakawa wanafurahia dhambi. Unaweza kukuta mtu anafurahia zinaa, ukakuta mtu anafurahia ulevi, mtu anajisifia mimi nakunywa kuliko wengine, wewe huwezi ukanywa kama mimi. Mtu anakuambia mimi nakunywa kreti zima namaliza mwenyewe. Maana yake ni mtu anayejisifia. Ingekuwa unaichukia dhambi, jambo la kwanza ungekubali kuungana na Mungu na kufuata kile ambacho Mungu amekifanya juu ya dhambi. Na ninapoongea hivi nataka nikueleze kwa nini nakueleza kwa habari ya ushindi juu ya dhambi. Ni kwa sababu nataka Mungu akusaidie jioni ya leo uweze kushinda kila dhambi ya kila aina. Uweze kushinda ulevi, uweze kushinda sigara na uvutaji wa sigara, uweze kushinda zinaa, uweze kushinda kuangalia picha chafu kwenye mitandao ya kijamii, na uweze kushinda kila aina ya dhambi. Uache kutembea na waume za watu, uache kulewa, uache ushirikina, uache kwenda kwa waganga, na Mungu wa mbinguni akusaidie tena. Kwa nini Mungu anaichukia dhambi? Jambo la kwanza, dhambi imemgharimu Mungu gharama ambayo Mungu hakuwahi kuingia majira mengine yote. Dhambi imemgharimu Mungu gharama ambayo Mungu hakuwahi kuingia majira mengine yote. Biblia inaniambia Mungu alipohitaji kuumba nuru, alisema iwe nuru na nuru ikawa. Biblia inaniambia Mungu alipohitaji kuumba jua, alitamka jua na jua likatokea. Alipohitaji kuumba mwezi na nyota, alitamka na vikatokea. Alipohitaji kuumba miti, alitamka na itokee mimea katika ardhi na mimea ikatokea. Alipohitaji kumuumba mwanadamu, aliingia kwenye ardhi akafinyanga mavumbi, akampulizia pumzi huyo mtu akawa nafsi iliyo hai. Huko Mungu hakuingia gharama kubwa, lakini huyu mwanadamu alipoingia kwenye dhambi, Mungu hakuhitaji kusema tu, ni kwa sababu dhambi ina tabia ya kugharimu sio tu maisha yako. Dhambi haitagharimu tu uhai wako, dhambi pia inamgharimu Mungu. Mungu ikabidi ili amtoe mtu kwenye dhambi, akamtoa mwanawe wa pekee. Huyu mwanawe wa pekee anaitwa Yesu Kristo, ili kila mtu atakayemwamini asipotee bali awe na uzima milele. Dhambi ilimfanya Mungu aingie gharama ya kutokumhurumia mwanawe wa pekee anaitwa Yesu Kristo. Akakubali mwanawe akapigwa mijeledi kwa ajili ya dhambi zako, akapigwa kwenye kichwa, akawekewa taji ya miiba, wakaigonga gonga kwenye kichwa, miiba inaingia kwenye kichwa. Ni kwa sababu Mungu anakutafuta mtu mmoja utoke kwenye dhambi uingie kwenye uzima. Nisikilize kwa makini, huyu Yesu huyu alitemea mate na wanadamu wenzio walimtemea mate, wakamfunga macho, wakamwambia tuambie ni nani aliyekupiga. Hizi ni kejeli za wanadamu. Lakini haya yote Yesu anafanyiwa sio kwa sababu alikuwa mtenda dhambi, sio kwa sababu alikuwa mzinzi, sio kwa sababu alikuwa mlevi, sio kwa sababu alikuwa mwasherati. Yesu hakutembea na mke wa mtu, Yesu hakulewa baa, Yesu hakuwa mshirikina, hakuwahi kuchanjwa chale. Lakini haya yote Yesu anayafanya kwa sababu ya mtu mmoja, ili aweze kupatikana, atoke kwenye dhambi, aingie kwenye ufalme mwingine, kwenye ufalme wa Mungu. Dhambi imemgharimu Mungu. Na sio Mungu peke yake, dhambi imegharimu uhai wa Yesu. Yesu aliyatoa maisha yake kama sadaka. Marko sura ya 10 ule mstari wa 45, Biblia Ananiambia kwamba Yesu alitoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Maana yake Yesu aliyatoa maisha yake, Yesu aliutoa uhai wake, Yesu alijitoa, alitoa maisha yake kwa ajili ya wenye dhambi. Wapo wanawake wenye dhambi waliompokea Yesu na Yesu akawasamehe na kuwasaidia. Alikuwepo mwanamke mmoja alikuwa na wanaume watano na alikuwa na ameongeza na mwingine, lakini Yesu alipokutana naye, Biblia inaniambia Yesu akamwambia mwanamke, nina uwezo wa kukusaidia, hiyo kiu ya zinaa nina uwezo wa kuiondoa. Yesu akakutana na mwanaume mwingine. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Sauli. Wakati huo alikuwa ni muuaji wa watu, aliua mpaka wanafunzi wa Yesu, lakini naye pia Yesu alimsaidia. Yesu akakutana na mtu mwingine anaitwa Simoni Bar Yesu, alikuwa ni mchawi, naye pia Yesu akamsaidia. Yesu alikutana na mtu mwingine, huyu mtu anaitwa mwanamke kahaba, kwenye Mathayo 26 mstari wa 6 mpaka 13, naye pia Yesu alimsaidia. Yesu anakutana na mtu mwingine anaitwa muhalifu, alikuwa ametundikwa kwenye msalaba pamoja na Yesu, lakini naye pia Yesu akamsaidia. Yesu alikuja kuwasaidia watu, hakuja kuanzisha dini, hakuja kuanzisha dhehebu, alikuja watu watoke kwenye dhambi. Alikuja kulipa gharama kwa ajili ya watu waliotenda dhambi. Biblia inaniambia mshahara wa dhambi ulikuwa ni mauti. Ulitakiwa upigwe kwa ajili ya dhambi zako, ulitakiwa usulubiwe kwa ajili ya makosa yako, ulitakiwa usulubiwe kwa ajili ya ulevi wako ulionao. Huo ulevi ulitakiwa usulubiwe kwa ajili ya huo ulevi. Lakini nisikilize, hiyo isingewezekana, maana sadaka iliyohitajika ilihitajika sadaka isiyo na ila, sadaka isiyo na mawaa, ilihitajika sadaka iliyo takatifu, na hiyo sadaka haikuonekana pengine popote isipokuwa mwana wa Mungu pekee aliyekuwa anaitwa Yesu Kristo. Sasa wewe unaendelea kucheza na dhambi, unazidi kumuumiza Mungu, unazidi kuumiza moyo wa Mungu, kwa sababu Mungu alishalipa gharama. Akiangalia unateseka na ulevi, na wakati alishalipa gharama, moyo wa Mungu unaumia. Akiangalia unaendelea kuzini, unaendelea kulewa, akiangalia unaendelea na ushirikina, akiangalia unaendelea kuiba waume za watu, Mungu anaumia kwa sababu alishalipa gharama. Mwanae alisulubiwa kifo cha aibu, lakini yote haya alikubali ili akupate utoke kwenye dhambi. Dhambi ni kitu cha ovyo. Kwa nini Mungu anaichukia dhambi? Jambo la pili ni kwa sababu dhambi ndiyo kitu cha kwanza kinachovunja mahusiano ya mtu na Mungu. Mtu yoyote unapoanza kuwa mtenda dhambi, kuanzia pale mahusiano yako na Mungu yanakufa. Warumi sura ya 3 mstari wa 23 anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake utukufu wa Mungu unapoondoka, mahusiano na mtu ya Mungu yanaisha. Utukufu wa Mungu unapoondoka, maana nyingine ni kwamba Mungu ameondoka. Mungu ataondoka kwenye maisha yako kama utaendelea kuishi kwenye dhambi. Mungu ataondoka kwenye maisha yako kama utakataa kukubali leo habari za Yesu, ili Yesu aingie ndani yako akupe msamaha wa dhambi. Mkubali Yesu. Mungu anaumia. Mungu hakumuumba mwanadamu ili mwanadamu aishi mashariki na yeye Mungu aishi magharibi. Mungu hakumuumba mwanadamu ili mwanadamu aishi kwa akili zake. Mungu hakumuumba mwanadamu ili mwanadamu aishi kwa kujiongoza, aishi anavyotaka. Mpango wa Mungu ni kwamba Mungu anataka watu wote wamjue na kumwabudu yeye. Ndio maana alipomuumba Adamu, Biblia inasema alikuwa akimtembelea kila ilipokuwa jioni. Mungu alikuwa anakuja kwa ajili, ni Mungu anayependa ushirika na watu, Mungu anayependa mahusiano na watu, Mungu anayependa kuhusiana na mwanadamu. Ndio maana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24 anasema Mungu anatafuta mtu ili huyo mtu amwabudu. Mkazi wa Goba, Mungu anatafuta mtu. Kinachofanya Mungu atafute mtu ni dhambi iliyopoteza watu. Hasara nyingine ya dhambi, kwa nini Mungu anachukia dhambi? Ni kwa sababu dhambi inafanya watu wapotee. Wengi wameshindwa kuishi kusudi na mpango wa Mungu kwa sababu ya maisha ya dhambi. Kuna mtu leo amewekwa Segerea kule magereza, na kule alipo amehukumiwa kifungo cha maisha. Maana nyingine ni kwamba kama Mungu alimleta huyu mtu duniani ili awe daktari wa watu, hawezi akawa daktari tena kwa sababu tayari yuko Segerea.
Dhambi ndio inayofanya makusudi ya Mungu yanafeli hapa duniani. Mwingine uliumbwa kuja kuwa mfanyabiashara, lakini hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo umeacha sasa hivi kufanya biashara, unauza mwili wako, unauza mwili. Mungu alikuumba uje uzindue viwanda, we kiwanda ulichoona ni kuuza mwili wako. Hapa naona kuna wafanyabiashara wengi sana. Nataka niwashauri mabinti wote ambao umefika mahali unauza mwili, njoo uje upate wazo. Waulize wenzako wanaofanya biashara hapa, walianzaje, walipataje wazo, walichukua hatua gani wakaanza kulifanyia kazi. Usiendelee kuuza mwili wako. Kama una uwezo wa kuuza mwili, maana nyingine ni kwamba we ni mfanyabiashara, lakini umekosea biashara ya kufanya. Usiuze mwili. Huo mwili wako sio biashara, mwili wako sio bidhaa. Usiuze mwili. Na mwanaume yote ulioko mahali hapa, usinunue mwili wa mtu. Siku inakuja, hiyo fedha unayotoa kwa ajili ya kumnunua mwanamke, hiyo fedha haumnunui tu mwanamke, unakuwa umeitoa kwa ajili ya kuinunua jehanamu. Yaani unainunua jehanamu kwa fedha yako. Huko hapa unatoa shilingi 200 unanunua sigara. Jambo la kwanza unanunua kansa ya mapafu, unanunua kansa ya koo. Pua hapo zilipo zimeshakuwa nyeusi kama za punda kwa sababu ya sigara. Hapo ulipo mapafu yameanza kupata shida kwa sababu ya sigara. Na bahati mbaya zaidi, ukisikia habari za Yesu unasema kila mtu ana imani yake. Nisikilize, imani inayomwokoa mwanadamu, zinaweza zikawa zipo imani nyingi, lakini imani inayomwokoa mwanadamu ni ile atakayeiweka kwa Yesu Kristo. Hii ndio imani pekee inayoweza kumwokoa mtu. Anasema kwenye Warumi sura ya 10 ule mstari wa 9 ya kwamba ukimkiri Yesu na ukamwamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Imani sio imani hata umemwamini Yesu. Imani sio imani hata maisha yako yanamkiri Yesu. Ukimkiri Yesu kwenye maisha yako, wokovu unaingia. Hizo imani nyingine hizo ni feki, ni feki. Unasema nina imani yangu, lakini mchana tunakuona kwenye kazi, usiku unaenda kwa mganga. Hapo ulipo umevaa irizi, unaambiwa ni irizi ya kukulinda. Nataka nikuulize, irizi yenyewe umeivaa huku ndani ndani umefunika na kaushi na shati na koti la suti. We na irizi, nani anamlinda mwenzake sasa hivi? Tuongee ukweli. Maana yake utagundua wewe ndio unayelinda hiyo irizi, sio kwamba wewe irizi ndio inakulinda. Na kwenye hiyo irizi ukifungua vizuri utakuta mavi ya panya, mavi ya njiwa, majivu. Hivi kweli kwa akili zako ulizoenda nazo shule na cheti kabisa unacho cha masters, unaamini mavi ya kuku yanakulinda? Mavi ya kuku, mavi ya njiwa, manyoya ya kuku, manyoya ya kuku yanakulinda? Halo? Lakini sikushangai, haya yote ni matokeo ya dhambi. Hasara nyingine ya dhambi. Kwa nini Mungu anaichukia dhambi? Dhambi inaharibu akili za wanadamu. Mithali sura ya 6 mstari wa 32 anasema azinie na mwanamke, zinaa ni dhambi. Bila anasema hana akili kabisa, lakini pia anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Dhambi inaharibu akili za watu. Ilipoingia kwenye bustani ya Edeni, Adamu alikuwa na mke wake, walikuwa na akili, lakini ilipoingia Adamu akaanza kushona majani kama nguo, akili imeondoka. Dhambi inaondoa akili. Unaona baba mzima analewa, anafika mahali analala kwenye mtaro. Dhambi imeondoa akili. Unaona kijana mzima anavuta bangi, anafika mahali anaanza kusinzia, udenda unadondoka. Dhambi imeondoa akili. Unaona baba mzima ameoa, lakini anatoka nje ya ndoa, anatembea na kabinti ka miaka 18. Dhambi imeondoa akili. Unakuta mtu mzima amesoma na ana elimu na shule ameenda, na serikali ya Tanzania imemwamini ikasema ya kwamba huyu anastahili kuitwa injinia, lakini injinia amemaliza shule, anaenda kumtafuta mzee Hashimu huko Tanga ndani ndani, ili mzee Hashimu amchanje kwenye mgongo ili apate kazi. Watu hawapati kazi kwa kuchanjwa chale, watu wanapata kazi kwa kuwa na ujuzi. Dhambi inaondoa akili, na Mungu amekuumba utumie hizo akili kumtumikia. Anasema utamtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Mwanadamu hawezi akamtumikia Mungu kama akili yake itakuwa imeharibiwa.
Mwanadamu hawezi akamwabudu Mungu kama akili yake itakuwa imeharibiwa. Ndio maana Biblia inasema hata kuomba tunaomba pia kwa akili, hata kuimba tunaimba pia kwa akili. Mungu anaichukia dhambi ni kwa sababu dhambi imelenga pia kuharibu, imelenga kumpeleka mwanadamu jehanamu, imelenga kumtenganisha na mwanadamu na Mungu milele. Dhambi haitakutenga na Mungu ukiwa duniani peke yake, itakutenga na Mungu milele. Siku ile Mungu atakapokuja kwa ajili ya kuwahukumu watu, Biblia inaniambia kuna watu ataweka mkono wa kulia na wengine ataweka mkono wa kushoto. Walio mkono wa kulia ni wale waliomtumikia wakayaishi maisha matakatifu, lakini pia walio mkono wa kushoto ni wale waliosema zinaa twende, ulevi twende, bangi twende, ushirikina twende, mume wa mtu twende naye. Walipita na kila kitu, walipita na kila tamaa, walipita na kila mtu. Hawa Biblia inaniambia watafukuzwa. Atawaambia ondokeni kwangu, atawafukuza. Na Biblia inasema watatupwa jehanamu. Watatupwa, sio watapelekwa, sio wataenda. Hawataenda peke yao, maana wanajua moto wa jehanamu ulivyo mkali. Kwa hiyo itabidi wakamatwe, kama ile polisi anakamata mwizi, anamnyanyua huku nyuma, na hao watakamatwa, watatupwa kwenye ziwa la moto. Kwa nini watakuwa wanatupwa? Ni kwa sababu hata hao hawataki kwenda huko. Hapo unataka kwenda mbinguni, lakini hautaki kuachia Keivanti. Huko hapo unataka kwenda mbinguni, lakini hautaki kuachia Serengeti Light. Huko hapo unataka kwenda mbinguni, lakini bado hautaki kuachia Safari Lager. Upo hapo unataka kwenda mbinguni, lakini wake za watu hutaki kuacha. Upo hapo unataka kwenda mbinguni, lakini una mabinti zaidi ya watano kwenye mahusiano na wote unategemea kulala nao. Nisikilize my brother, muda upo na unakuja. Ipo siku inakuja ambapo Biblia inaniambia hiyo siku itakuwa ni ya kutisha. Kwa nini itakuwa ni ya kutisha? Jambo la kwanza ni kwa sababu itakuja ghafla, watu watakuwa hawajatarajia. Biblia inasema wawili watakuwa mahali pamoja wakiwa wamekaa kama hivi, wanaendelea kunywa, wanasema lete moja ya moto, moja ya baridi. Siku hiyo itawatokea wengine wakiwa ndo anazini na mume wa mtu. Siku hiyo inaweza ikamkuta mwingine akiwa amepiga magoti anamuomba Mungu, anautafuta uso wa Mungu. Siku hiyo inaweza ikatokea nikiwa ninahubiri labda, lakini Biblia inaniambia wapo watu watanyakuliwa na watu wataachwa. Jambo lingine litafanya watu walie na kusaga meno ndani ya siku ile ni pale ambapo waliodhaniwa wataenda wataenda, na wale ambao walidhaniwa wataenda ikatokea wameenda. Lakini pia mwingine atalia na kusaga meno kwa sababu alisema leo nazini kwa mara ya mwisho, halafu kesho nitatubu. Nisikilize mwanadamu, kesho sio ya kwako. Kesho ipo kwenye mikono ya Mungu. Kesho haipo kwenye mikono yako. Umepewa leo na unatakiwa kuamua kwa habari ya leo tu. Kesho hauna umiliki nayo. Mungu akiamua uishie leo usiende kesho, anaweza pia. Siku ile pia, kwa nini itakuwa ni ya kutisha? Kwa sababu mambo ya watu yatawekwa wazi. Biblia inaniambia kwenye Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12 ya kwamba Mungu ataleta vitabu, mambo ya watu yatakuwa yanasomwa mbele za watu wote. Ndo tutajua kumbe kuna lijamaa lilikuwa linafanya kazi mahali fulani, linapata fedha na mshahara, lakini kazi lilipata kwa kulala na bosi. Ndo tutajua kumbe kuna mtu tulikuwa tunamuona anaendelea vizuri, anapata hela lakini hafanyi kazi, kumbe alikuwa anachuna mume wa mtu. Ndo tutajua kumbe kuna mwingine ulikuwa hapa na unateseka na dhambi za siri. Siku ile mambo yatakuwa hadharani. Leo kizini si unajificha, lakini siku ile mambo yatakuwa hadharani. Leo kiiba si unaiba usiku ili watu wasikuone, lakini siku ile mambo yatakuwa hadharani. Kila kitu kitakuwa wazi. Tutaona, watoto wako wataona mama yao jinsi ulivyokuwa, wadogo zako wataona ndugu yao jinsi ulivyokuwa, wazazi wako wataona mtoto wao jinsi ulivyokuwa. Itakuwa ni live, tutasomewa kila kitu. Watu watakuwa wanalia, maana wengine hawakutegemea ya kwamba mambo yao yatawekwa wazi, ya kwamba vishu zao, siri zao zitawekwa wazi. Leo tu ukimweleza shosti yako siri yako akaenda kuitangaza, unaacha naye urafiki. Lakini ipo siku inakuja, hiyo siku Mungu ndo atakuwa anaongea yeye peke yake, atakuwa anaweka wazi mambo ya watu peke yake. Kwa nini siku ile itakuwa ni ya kutisha? Jambo lingine ni kwa sababu hakutakuwa na nafasi ya kutubu.
Hakutakuwa na nafasi ya kubadilika, hakutakuwa na nafasi ya kugeuka, hakutakuwa na nafasi ya kuomba msamaha, hakutakuwa na nafasi ya kumwambia Mungu, niongezee muda tena Mungu nihubiri Injili, niongezee muda niishi maisha matakatifu. Hiyo nafasi haitakuwepo. Mlango wa rehema utakuwa umefungwa. Siku hiyo Mungu atakuwa hana habari ya kusamehe tena, itakuwa ni siku ya hukumu. Nisikilize mpendwa ulioko mahali hapa, madhara ya dhambi ni makubwa, hayataishia hapa duniani peke yake, yanakupeleka jehanamu. Dhambi inakuandalia moto, dhambi inakuandalia moto. Shetani anafurahi anavyoona anaendelea kutenda dhambi, lakini Mungu anaumia. Leo kubali kuungana na Mungu. Mungu alishaleta suluhu ya dhambi. Nimekuambia ushindi kwa habari ya dhambi. Mungu alishaleta silaha ambayo tutaitumia kushinda dhambi, na hiyo silaha inaitwa Yesu Kristo. Biblia inasema Yesu alikuja ili apate kuwaokoa watu wake na dhambi zao, lakini mahali pengine anasema ya kwamba alikuja ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Mojawapo ya kazi ya shetani ni dhambi. Yesu alikuja atupe ushindi juu ya dhambi. Yoyote ambaye utakubali kumpokea Yesu, Mungu anakufurahia jioni ya leo. Yoyote ambaye utakubali kubadilika, Mungu anakufurahia jioni ya leo. Inawezekana ukashinda zinaa, inawezekana ukashinda ulevi, inawezekana ukatoka kwenye addiction, inawezekana ukatoka kwenye uraibu wa kila aina, inawezekana ukaacha kuangalia picha chafu, inawezekana ukaacha kujichua, inawezekana ukaacha ushirikina. Inawezekana, narudia tena, inawezekana, inawezekana. Iwapo utampokea Yesu, Yesu atakusaidia kama alivyompokea yule mwanamke aliyekuwa na wanaume watano. Yesu atakusaidia, utashinda. Biblia inaniambia yule mwanamke aliposaidiwa aliutupa mtungi, kuanzia pale akageuka kuwa mtumishi wa Mungu. Kuwa mtumishi wa Mungu inawezekana, kuishi maisha ya haki inawezekana, kuishi maisha ya haki inawezekana. Alikuwepo mtu mwingine anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa tapeli, alikuwa anatapeli mpaka maskini, anatapeli watu wa kila aina, lakini Yesu alipoingia ndani yake akamsaidia Zakayo. Zakayo akaendelea kutapeli watu, Zakayo akaendelea kuibia watu. Unamhitaji Yesu ili uweze kuacha dhambi. Unamhitaji Yesu upate ushindi juu ya dhambi. Unamhitaji Yesu ili upone hiyo tabia ya siri ambayo unaendelea nayo. Unamhitaji Yesu. Jioni ya leo nimekuja kuambia unamhitaji Yesu. Umetiwa moyo sana, wamekwambia haiwezekani kuishi maisha matakatifu, au wanaokuambia hawajawahi kusikia Mungu anavyosema. Mungu amesema kwenye Zaburi 16 mstari wa 3 ya kwamba watakatifu walioko duniani ndio walio bora na ndio ninaopendezwa nao. Mungu anasema watakatifu duniani wapo, maana yake duniani hata Goba si duniani, maana yake hata dunia, hata Goba tupo watakatifu wa Mungu, ambao Mungu anasema anaringa kwa ajili yetu, anafurahi, anapendezwa na sisi. Usikubali kwenda jehanamu wakati Mungu alishalipa gharama. Ukienda jehanamu na umesikia neno la Mungu, maana yake umeenda kwa kuchagua, haujaenda kwa kutokujua, haujaenda labda kutokusikia ukweli kuhusiana na dhambi na jehanamu na upendo wa Mungu. Utakuwa umeenda kwa kuchagua. Nataka nimalizie kwa kukupa habari ya huyu mtu. Habari ya huyu mtu. Kulikuwa na mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Tajiri na mwingine anaitwa Lazaro. Biblia inasema hao watu walipata nafasi ya kuishi duniani, na siku moja wote wakafa. Baada ya kufa hatutaenda mahali pamoja wote. Nisikilize watu mlioko mahali hapa Goba, tukifa wote leo hatutaenda mahali pamoja, hata kama tukizikwa kwenye eneo moja la manispaa, hata kama tukifia pamoja tumefia pamoja hapa, hatutaenda mahali pamoja, kwa sababu maisha yetu tunapoelekea hapaamuliwi na aina ya kifo tunachokufa, hapaamuliwi na wapi umezikwa, hapaamuliwi na nani alikuja kwenye msiba wako, panaamuliwa na wewe ulifanya nini ukiwa duniani. Biblia nasema tumepewa kufa, tumewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Ukishakufa Hata usipozikwa, Mungu tayari anakupeleka kwenye kiti cha hukumu. Hata ukizikwa, wakuimbie ibada gani, watoe sadaka za kila aina, waswali dua za kila aina, waswali sala za kila aina, kama umekufa mchezo umeisha. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Haisemi baada ya kuzikwa. Maana hata hayo maombi mengi watakufanyia wakati wanakuzika. Ukisha kufa tu ukiwa pale pale kitandani, wakati unajitikisa tikisa, roho inatoka, unaumia. Wewe hujawahi kuona mtu anakufa. Unajitikisa tikisa, unatikisa miguu, umeshaona unapoelekea. Unaona kabisa unaelekea sehemu yenye moto. Unaona kabisa kuna malaika wanakuchukua wakupeleke mahali ulipokuwa unastahili. Wakati huo macho yamekakamaa, mikono imekakamaa. Nataka kuulize wakati huo, nikwambie wakati huo hautakuwa na nafasi ya kuchagua. Nafasi pekee ya kuchagua Mungu aliyokupa ni hii. Ukiichezea hii nafasi, hautakuwa na wa kumlaumu. Na mimi pia ninanaa mikono leo ya kwamba nimekuletea neno na nimekueleza kile ambacho Mungu alikusudia usikie. Kuna wengine baada ya hapa hauna muda mrefu wa kuwepo duniani. Sisemi hivi kukutishia, maana umeshaona watu wengi wakifa, lakini nasema hivi kukupa taarifa. Je, ungekuwa umebakiza siku moja ya kuishi, ungerudi kwenye ulevi? Ungekuwa umebakiza masaa 5 ya kuishi, ungerudi kwenye zinaa? Ungeendelea kutembea na mke wa mtu? Ungeendelea kuishi kwenye uchawi? Ungeendelea kutafuta mali kwa kuwafanya watoto, unawafanya watoto, unatoa watoto kafara. Umefanya mke kuwa zezeta kwa sababu ya unapenda mali. Wewe ni shahidi, usingeendelea na hayo maisha. Tumia nafasi hii kutubu. Tumia nafasi hii kurudi kwa Mungu. Yesu bado anakupenda. Mungu bado anakupenda. Na sauti hii ni sauti ya Baba kumuita mwanawe arudi tena kwenye ufalme wake. Hapo ulipo nataka niombe na wewe sasa. Sema, ee Bwana Yesu, jioni ya leo nimelisikia neno lako ya kwamba Bwana Yesu unanipenda. Naomba Bwana Yesu nisaidie kuanzia sasa, unipe nguvu ya kushinda dhambi na unipe pia msamaha wa dhambi. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa, ee Bwana Yesu, nimekubali uniongoze na uyatawale maisha yangu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Hongera kwa kumpokea Bwana Yesu. Na nataka nikupe maelekezo machache na mambo machache ambayo unatakiwa kuyafanya baada ya kumpokea Yesu. Mungu ameanza safari. Kwa kusema hivi, maana nyingine ni kwamba unahitaji kupata mahali utakapolelewa, mahali utakapokulia. Bwana asifiwe sana. Kama ambavyo Mungu aliwaamini wazazi wako wa kimwili wakakuzaa na wakakulea, ndivyo alivyo hata mambo ya kiroho. Kuna watu Mungu alishawatanguliza ili wewe utakapokuja kuokoka wakulee, wakufundishe njia ikupasayo kuiendea, wakufundishe namna ya kuomba, wakufundishe namna ya kusoma neno, wakufundishe jinsi Mungu anavyohusiana na watu na mambo mengine kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusema maneno haya, tunapatikana hapo kwenye kibao hicho mbele ya msikiti pale kuna kibao cha shule ya kwenda Goba. Hasa pale kwenye kibao kuna gorofa liko pale. Kwenye ile gorofa kwa juu tunakuwa na ibada pale kila Jumapili. Tunakuwa na ibada pale kila Jumapili. Na Jumapili ni ya kipekee kabisa. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu baba yetu Askofu Dickson Cornel Kabigumila, na atakuwa akidili na vitu ambavyo na yale matatizo ya kujirudia rudia kwenye maisha ya watu. Kuna mtu huko mahali hapa, ukiangalia kwenu mna magonjwa fulani yanapita kwenye familia. Kuna ugonjwa ulimwanza babu ukahamia kwa mjomba, na huo ugonjwa ukiangalia dalili unaona kama umeanza kuja kwenye familia yako. Sasa wewe
Wapungieni mikono, wapungieni mikono wale wapendwa wanaotufuatilia Tanzania na nje ya Tanzania. Mungu wapungieni mikono, wapungieni mikono wale wapendwa wanaotufuatilia Tanzania na nje ya Tanzania. Mungu.
nilikuwa nasema ya kwamba kama uko hapa ukiangalia kule nyumbani kuna mambo yanatokea uyaelewi, unaona kama kuna mkono wa mwanadamu au kuna hila inatendeka. Unaanzisha vitu, unaanza vizuri, tena wengine unaanza umekopa hela, umejiamini ya kwamba hii biashara nikianza nimemaliza mchezo. Unaanza, lakini muda sio mrefu biashara inakufa, unaishia kwenye madeni. Na kuanzia hapo umekuwa mtu wa kukopa na kukopa na kukopa. Nataka nikueleze, Mungu amekuona, na Jumapili Mungu anataka kukuondoa kwenye madeni. Madeni ni roho, na ili ihakikishe inaendelea kukushikilia, lazima ihakikishe ukikopa ile hela unayokopa haikuzalishi, haizai, yani inakufa na inaisha. Unashangaa mtoto ameumwa, mke ameumwa, biashara imetokea, umepata hasara, kuanzia hapo unarudi kukopa tena. Sasa Mungu amekuona, anataka akusaidie. Jumapili hii Mungu atakuwa anafungua watu. Nimesema eneo ni pale ilipo bango la kuelekea shule ya Goba, Goba shule ya msingi. Hapo hapo kuna gorofa iko hapo. Kwa juu pale tunakuwa na ibada kila Jumapili, na ibada zinaanza saa 3 kamili mpaka saa 7 mchana. Mtu yeyote ulioko mahali hapa, andika namba hizi za simu, zitakusaidia uweze kufika kanisani. Andika mawasiliano haya ya simu, yatakusaidia uweze kufika kanisani. 0655, narudia tena 0655 46 66 75. Narudia kwa mara ya mwisho 0655 46 66 75. Hii namba ni ya askofu. Ukiitumia utasaidiwa uweze kujua namna ya kufika kanisani. Lakini pia andika namba hii ya pili 0759 62 56 73. Hii ni ya kwangu, nitakusaidia pia uweze kufika kanisani. Lakini pia kama una maswali, unahitaji kujua sisi ni watu aina gani, tunaamini nini, tunayaamini haya ambayo nimeyasema. Ila kama una mgonjwa yuko nyumbani, una mtu kule nyumbani ana matatizo ya mgongo, anasumbuliwa na sukari, miguu inawaka moto, huyo mtu dawa za Kimasai msiendelee kumpa tena. Jumapili saa 3 asubuhi hakikisheni anakuwa pale kanisani. Mungu atamfungua na ataondoka akiwa mzima. Mna mtu kule nyumbani anasumbuliwa na degedege, kifafa, pumu, magonjwa hayo yote, mlete Jumapili pale. Vidonda vya tumbo sugu, umefika mahali hata kula uwezi, unachagua vyakula. Wakati mwingine ukiangalia vyakula unavyokula unakuwa kama mnyama. Yaani kingine unakula ni mboga, lakini hiyo mboga ni majani yamechemshwa kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Njoo Jumapili pale kanisani. Nimesema kwenye kibao cha kuelekeza kwenda shule ya msingi Goba, pembeni yake kuna gorofa iko pale. Kwenye gorofa juu pale huwa tunakuwa na ibada kila Jumapili saa 3 asubuhi kamili mpaka saa 7 mchana. Kwa kumalizia sasa, nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yenu wote na niwabariki. Mungu abariki kazi zenu, abariki maisha yenu na awalinde. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kila mtu aliyoko mahali hapa. Asante kwa ajili ya wote ambao wamelisikia neno lako. Lakini pia Bwana, ninaamini umelituma neno lako sio tu kuwaponya watu, lakini pia kuuponya mji wa Goba na kuliponya eneo lote la Goba. Asante kwa kuwa Bwana kuna watu umewafungua na umefungua ili eneo. Kuanzia sasa tunasimamisha madhabahu za Mungu aliye hai kila eneo ndani ya Goba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uchawi hautatajwa, Ushirikina hautatajwa, uganga hautatajwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu, tunaamini unatawala sasa. Anga la Goba unalitawala, ardhi ya Goba unaitawala, hali ya hewa ya Goba unaitawala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wasaidie wafanyabiashara walioko mahali hapa Bwana, waongeze, wakuze, wainue, wapandishe juu, bariki na uongeze mitaji yao katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amen. Mungu awabariki sana.